Ni jambo zuri sana. Naweza nikasema kwamba mimi binafsi ninavyoongea, kwanza mimi ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti taifa wa chama cha Tanzania Labour Party, ambao uchaguzi wetu unaenda kufanyika wiki mbili zinazokuja kuanzia leo ninavyoongea. Tunafanya uchaguzi tarehe 29. Sasa ni mimi kama mimi na mikakati yangu kuhakikisha kwanza vijana wanaelimishwa kujua kwamba wao wana jukumu kubwa la kwenda kushiriki katika uongozi. Yaani sio kwamba waende kwenye fujo, wao wenyewe kabisa wanatakiwa wakachukue fomu wakagombee vijana. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu nitaitumia katika kuhamasisha vijana, na nimejipanga kwenye kuhamasisha hilo jambo, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi wa chama wa ndani na utafanyika wiki mbili. Baada ya hapo, Mungu akisaidia akatokea kutokea, na najua nitashinda, tutakuja na mpango ambao tutawaelimisha Watanzania vijana waweze kwenda kushiriki kwenye uchaguzi bila kujali chama anachotoka, atoke Chadema, atoke CCM, atoke CUF, atoke TLP, chochote. Tutawaambia ubora au tutawaambia faida za kugombea wao na kila kitu. Hayo tutaongelea. Nadhani muda ukifika tutaongelea, lakini tumejipanga kuhakikisha vijana safari hii wanakuwa sio wabeba mabegi ya viongozi. Vijana wanaenda kushiriki kuchukua fomu na kugombea na kushika nafasi katika maeneo mbalimbali. Kwa sababu yale tunayolalamikia kama vijana, tukingekuwa tupo wengi tungesaidiana kuyasemea na yangeenda. Kwa hiyo mimi nahisi hilo tutaliweka vizuri, lakini tunaendelea kufanya hiyo kazi. Na kama umeona mwaka huu mwezi uliopita tulifanya kongamano la vijana. Moja ya vitu tulivyovishauri ni kwamba vijana waweke kwenye maeneo yao ya kuamua, waweke wao kama wao vijana, wawakilishwe na vijana wenzao.
Na vipi kuhusiana na swala la vijana kutumia mitandao ya kijamii kama njia ya kuchochea migogoro au fujo katika kipindi cha uchaguzi?
Nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu wa Global. Unauliza swali la kwamba vijana kutumia mitandao ya kijamii kuleta fujo katika taifa, sisi tumejiandaje katika hilo? Mimi nashukuru sana, na ndio maana moja ya kitu ambacho hata nimekuja hapa tunaongea, mmekuja ofisini kwangu, ni kwa sababu nawaambieni kwamba haya mambo yanayoendelea katika taifa, lazima mitandao ya kijamii hii hapa ambayo inaitwa social network idhibitiwe. Tukiwa tuna watu vijana wanatukana na tunajua wanapatikana eneo gani, tunaweza kuwapata na kuwazuia. Kwa hiyo mimi nahisi tunatoa like kwa TCRA. Kwanza wawe wakali sana. Kama walikuwa kuna kipindi ambacho inabidi wafanye kazi, ni hichi kipindi tunapoenda kwenye uchaguzi. Wajitahidi sana wawe macho, mtu yoyote anayeleta kuvuruga amani ya nchi wachukulie hatua, kwa sababu utaratibu umewekwa mzuri sana. Mtu mwenye sifa kagombee, mwenye sifa za kuchagua kachaguliwe. Kwa hiyo sioni kuna sababu yoyote ya kuleta mtu fujo, na vyama vinapewa muda wa kwenda kujinadi, na nadhani sasa hivi umeona mikutano imeruhusiwa. Kwa hiyo mimi nashauri au nasema serikali katika hilo kuhakikisha vijana wanafanya fujo, haitotokea hicho kitu, kwa sababu sisi tupo wawakilishi wao. Lakini pia tutaishauri serikali vijana wapewe fursa, lakini pia wale wachache ambao wana nia kuiharibu nchi yetu waweze kushughulikiwa kutokana na taratibu za nchi yetu. Swali la mwisho linatoka kwa ndugu yangu wa Jambo TV, ndugu Mbunda. Anauliza kwamba kuna mambo mengi yanatokea ya kijamii na kuna vitu vingi vinaendelea, tunaliongeleaje kuhusu hili jambo? Kwa nini tumejikita kwenye hili hapa tu? Kwa hiyo nimejaribu kumwambia kwamba sisi ni watu ambao pia tunasikitisha na baadhi ya matukio yanayotokea. Kwa mfano yule binti mdogo ambaye alitekwa albino, tumesikia ameuawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona uzuri wa Tanzania tuko vizuri sana kwenye kusemea vitu kama hivyo. Hata kama sio sisi viongozi wa vyama vya siasa, bado kuna jamii, kuna tume za haki za binadamu wanashirikiana haya mambo. Kwa hiyo sisi tunalaani vitendo kama hivyo na tunaomba serikali kwa kweli iendelee kuongeza uzito kwenye vitu kama hivyo. Hakuna taifa ambalo litaweza kuendelea kama watu watakuwa wanaweza kupoteza wanapata madhara au kitu chochote, sio utaratibu mzuri. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kuweka utaratibu mgumu, utaratibu mzuri katika hili jambo. Lakini kusema kwamba kwa nini hili ndo tumelipigia kelele la Twitter na sio lingine, ni kwa sababu tu mimi nimeongea hivi kwa sababu mimi nimesikia kauli kutoka kwa kiongozi mmoja wa vijana chama fulani, sitaki kukitaja. Yeye anasema sisi kwa pamoja tunaunga mkono ili jambo mtandao endelee kuwepo, na sisi kama vijana tutaliongea hili jambo hili mtandao endelee kuwepo. Mimi ndo nikasimama kama mimi, kwa sababu mimi najua madhara hichi kitu. Madhara yake ni makubwa sana. Yaani tukiweka taifa leo tukaliharibu, hata haya swali ulioniuliza kwamba sasa hivi kuna watoto sijui kubakwa, sijui watu kuingiliana kinyume, vitu kama hivyo, ndo haya mambo yote yanatokana kwenye hiyo mitandao. Ndio maana sisi tunakuwa wakali sana, na nashukuru serikali. Tuliona juzi kuna taasisi fulani kule ya Kapuya Sidini. Tuliona ilikuwa ina vitu ambavyo haviendi vizuri, serikali ilienda ikafungia na wanaendelea na utaratibu. Kwa hiyo tunaona sisi haya ndo mambo tukiendelea kuyafumbia macho katika jamii yataendelea kukua. Ndio maana tunakuwa wakali. Tunachopingana nacho ni hii hapa sera yao mpya. Na kama kuna mtu anahisi hiyo sera mpya haina shida, ingekuwa haina shida basi hata huyo sio wao huyo nani bwana nani Musk huyo asingeenda kuitaja. Ina maana hadi yeye ameenda kuitahadharisha, anajua kabisa tunaenda kuintroduce au kuleta kitu ambacho ni kipya. Kwa mimi nahisi tuendelee kusaidiana bila kujua Kwamba hili jambo lina upande wa nani? Hapana. Mimi kwa mfano leo nimekuja, nimeona kawaida ameliongelea, nimeona yuko upande wa right, nimeona nani kiongozi mwingine Nondo anaongelea, nimeona anapotosha, na mimi siwezi kubali mtu anapotosha kitu na eneo ambalo mimi nimelisomea, kwa sababu katika taifa lolote, naomba nikumbushe kitu kimoja. Kwenye taifa wajibu mmoja kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania mwaka 1977, jukumu moja kubwa sana la serikali ni kusimamia usalama wa raia wake na mambo yote yanayohusiana na usalama. Kwenye usalama ndo kuna jambo kama hili, unavyoleta vitu kama hivi ndo vinaharibu na usalama. Kwa hiyo serikali ina wajibu wa kusimamia. Lakini pia kwa sisi watu wa mawasiliano tunasema kitu kimoja, security ndo kitu kimoja kikubwa katika mtandao wote wa digital ambao una mitandao ya digital. Yaani leo ukisema una application unataka kuianzisha, moja ya kitu ambacho ataku access kikubwa ni kwamba usalama wa ile application yako. Tuna benki moja hapo, unataka kuanzisha benki, unasema ile system itakayokuwa kwenye benki itakuwa inatoa hela hivi. Kama ina mashaka hata kwa doti 0.0, ile system inakataliwa. Kwa hiyo kwenye mambo ya digital jamani, tusidanganyane. Kwenye digital usalama ni kitu cha kwanza, na ndio maana sisi tunaona haya maudhui yatatuharibia kwa sababu hatutoweza kuya control. Utamkuta mtu ana video za X hizi hapa, utaenda kumshika, bwana wewe mbona unasambaza hizi mtaani hizi? Atakwambia bwana, ndugu yangu mimi nimedownload mtandao wa X, sio kosa, ni policy nilijidownload. Kwa hiyo huwezi kumshtaki, na kwa sheria nchi yetu mtu kama inabidi akashtakiwe. Sasa kama kiongozi mtu kiongozi mkubwa kabisa wa chama cha siasa, tena mkubwa kabisa, mimi sitaki hata kuficha, huyo Nondo anakuambia kwamba huu mtandao wa X anayetaka atayapata, ataenda kusearch hivi jamani. Kwa hiyo leo tuseme bangi ziwe zinauzwa tu, lakini uzuri tu uzia ndani, yani usiuzie kwa nje. Hapana, tukikataza kitu tumekataza.